Yes, of course, kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako ya West Media. Nimekusogezea hapa taarifa kubwa kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kumalizana na nyota mkubwa kabisa kutoka katika klabu ya Young Africans, si mwingine bali ni Max Nzengeli. Klabu ya Simba imefanya nini tena kwa Young Africans? Unaambia ni umafia wa hali ya juu ambao umeweza kutendeka katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Wamenyang'anywa nyota muhimu kabisa katika kikosi chao kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Simba wameweza vipi na ilikuwaje mpaka mchakato huo ukaweza kumalizika pasipo Young Africans kuweza kuhusika? Tutakwenda kujua kila kitu kilichoweza kujili katika usajili huo ambao umeweza kutambulishwa kwa siku hii ya leo, na klabu ya Simba imeweza kuweka bayana kabisa kwamba tayari Max Nzengeli ni mnyama kabisa. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya West Media, jua kwamba kuna taarifa ambazo zitakuwa zimekupita. Ni taarifa zipi hizo? Taarifa za kimichezo ambazo nimekusogezea hapa kama hii na nyinginezo nyingi. Unapokuwa hujaweza kusubscribe unakuwa unapitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Karibu tuzungumze yale makubwa yanayoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Bana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo kwa sasa inajiandaa na robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini sambamba na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambayo pia inaendelea kwa sasa. Sasa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba huwa inafanya sajili zake hata wakati ambapo kipindi cha usajili kinakuwa chenyewe kimefungwa, lakini Simba huwa anaendelea kusakata nyota katika sehemu tofauti tofauti. Inapofika wakati wa usajili, Simba huwa anaga haja ya kuhangaika, huwa tu anafanya kazi ya kutambulisha. Sasa wakiwa wanaendelea na misheni yao, klabu ya Simba Sport Club wakapata taarifa ya kwamba nyota wa klabu ya soka ya Young Africans Maxi Mpia Nzengeli ambaye anakipiga pale katika kikosi cha Young Africans, mkataba wake na waajiri wake hao unaelekea ukingoni, na mkataba ambao alisaini na kikosi cha Young Africans sasa unakwenda kutamatika. Sasa mara baada ya klabu ya Simba kuweza kupata taarifa hiyo, wakapata pia na taarifa kutoka kwenye uongozi la benchi la ufundi likiongozwa na kocha Fadlu Davids, wakisema ya kwamba wanamhitaji Maxi Mpia Nzengeli kwenye kikosi chao, kwani wanaona ya kwamba anapokuwepo Maxi Mpia Nzengeli wataweza kuongeza kitu kwenye kikosi chao, huku wakiweza kuendelea na mchakato wa Feitoto, lakini pia wanafanya jitihada za kumpata Max Nzengeli katika kikosi chao. Zinakuwa niko vizuri kabisa. Pindi ambapo watakapowapata itakuwa ni moja kati ya jambo muhimu kabisa. Sasa mara baada ya uongozi wa Simba kuweza kupata taarifa hiyo, wakaamua kuanza kufuatilia uongozi wa Max Nzengeli unaomsimamia ni kina nani hao, na kuja kubaini ya kwamba katika dili ambao waliifanya Young Africans, na hapa nazungumzia hapa uongozi wa Max Nzengeli ulikuwa kwamba ni dili la mkopo, yani Max Nzengeli kujiunga na kikosi cha Young Africans ilikuwa ni dili la mkopo ambalo pesa ile bado ilikuwa bado haijaweza kumaliziwa, ambapo wenyewe hapa nazungumzia ambao wanamsimamia ni klabu ya Maniema Union ambako alikotoka kule, ambapo ndio waliweza kuwa na dhamana ya kumsajili ama kumuuza nyota huyo kuelekea sehemu nyingine. Sasa unaambiwa klabu ya Simba ndo wakaanza mazungumzo na hao ambao ni wawakilishi wa Max Nzengeli, na inaelezwa kwamba klabu ya Simba imetuma ofa kubwa kwa klabu ya Maniema Union ambayo ameichezea Max Nzengeli kabla ya kutua katika kikosi cha Young Africans ambako kwa sasa umeweza kushuhudia ni msimu wa pili huu. Klabu ya Simba imepanga kumnunua moja kwa moja Max Nzengeli ifikapo dirisha kubwa la usajili, ambapo mpaka sasa klabu ya Yanga haijamaliza fedha ambazo walizokubaliana na Maniema Union ili kuweza kumiliki nyota huyo, ambapo fedha zote kwa kuwa ilimchukua mchezaji huyo kwa mkopo kutoka pale katika klabu ya Maniema. Kwa hiyo Simba anakwenda kupandilia dau ili waweze kumchukua nyota huyo ambaye anakipiga kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Kumbuka kwamba ubora wa Maxi Mpia Nzengeli kila mmoja anaufahamu, na hata wachezaji walioko Simba kama kina Chasambi wanavutiwa na uchezaji wa nyota huyo. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo ni nyota mkubwa ambaye anahitajika ndani ya kikosi chao. Hiyo ni taarifa ambayo nimekusogezea hapa, utakwenda kujua hatima yake ni nini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama.